Promover TV, a home of testimonies.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, naliadhimisha jina lako, uliye mtakatifu wa watakatifu, simba wa kabila la Yuda. Baba, tuko mahali hapa na alika uwepo wako.
Asante Yesu, mwenye nguvu,
Sema na kanisa lako Mungu wetu, sema na umati huu mfalme wa amani, sema na wananchi wa Gamboshi El Shaddai.
Mungu mwenye mamlaka, Bwana wa jina lako Mungu wetu Muumba mbingu.
Baba, tunahitaji msaada wako na mbingu Baba zitusikie kutoka juu.
Baba, wakati Mungu sauti yako na mjoli wako Baba inaenda kusikika Mungu Bwana.
Anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi, tutakurudishia utukufu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Tafuta nafasi yako uketi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawapenda sana watu wa eneo hili. Tunawapenda sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu kipekee tena kutupatia neema ya namna tofauti kuwepo mahali hapa kwenye hivi viwanja vya hili eneo, eneo ambalo ni korofi, eneo ambalo linaogopeka, linaogopeka. Lakini Yesu akipiga hodi, nani anaweza kupinga? Yesu akisema ndio, nani anayesema hapana? Hakuna, hakuna. Ratiba za Yesu zitabaki kuwa za Yesu. Yale maneno saba ya Yesu msalabani, neno moja alisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kati ya yale maneno saba ya msalabani yalikuwa maneno magumu mno. Leo Yesu yuko mahali hapa. Leo Yesu yuko anatengeneza hili eneo. Hivyo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu sana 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 kutupanda kwenye hili eneo gumu, lakini ndani ya damu ya Yesu ni eneo rahisi sana. Haleluya, haleluya. Wacha nizungumze na msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV. Tulikuahidi kwamba kuanzia jana Jumamosi tungekuwa tuko live, lakini shida kubwa ni mtandao. Si mtandao tu, baadaye huku sisi hatuna umeme. Tuko kwenye eneo hili la Gamboshi ambalo halina umeme, tunatumia majenereta. Sasa imefika mahali jenereta wakaja wakachukua wenye jenereta. Sasa tufanyeje? Wamechukua jenereta zuri, hatuna namna. Kwa hiyo kufika jioni hatukuweza kurusha kipindi chochote kwa jioni kwa sababu tu tulishindwa, hatukuwa na jenereta. Kipindi cha asubuhi tulijaribu kurekodi, tukaenda, baadaye tukashindwa, hawakuweza kukirusha kwa sababu kilikuwa kina mapungufu mengi. Yote kwa yote mtandao. Shida ni gharama kubwa mahali hapa ni mtandao. Nikuombe radhi sana mtazamaji wa Promover TV, kipenzi cha chaneli pendwa ya Kikristo, kipenzi chetu, Mungu akubariki sana. Basi tuendelee na ibada. Utaniona katika wakati huu kwa kipindi cha jioni hautaniona, lakini basi twende pamoja, twende pamoja. Najua kwamba umetusamehe. Makutano, haleluya.
Amen.
Watu wa Gamboshi, haleluya.
Amen.
Watu wa Msasa, haleluya.
Amen.
Hili eneo lote, haleluya. Watu wa Kasara, haleluya. Watu wa Chato, haleluya. Watu wa Magufuli, haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venansi Mpua. Tuko Arusha, Bwana ametupanda pale. Lakini leo kwa nafasi ya kipekee kabisa kwa ajili ya faida ya msikilizaji wetu mpendwa wa Promover TV, leo ninajitambulisha kwako. Si mwalimu tu bali ni mchungaji wa hili eneo. Mahali tuliko hapa, maeneo ya Gamboshi, ndiye mchungaji wa mahali hapa. Kwa muda mwingi umeniona kama mwalimu, lakini leo ni hesabu kama mchungaji. Tuko hapa, Bwana ametupanda hapa, tunaendelea na ujenzi, lakini zaidi ya yote tunaendelea kumtangaza Yesu aliyezifanya mbingu na nchi. Tunamshukuru sana Mungu kwa ujenzi vile ambavyo tumefika. Hii safari tumeianza muda mrefu sana. 18, kitu kama hicho.
Kitu kama hicho, 18, 19. Tulianza hapa. Kwa hiyo kufikia hapa si kwamba tumeota tu kama uyoga. Tulianza muda mrefu sana. Tunakwenda kwa kudemadema kulingana na ugumu wa haya maeneo hivyo, lakini bado Yesu ni Bwana wa vita kwetu. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kuwa na mkutano huu wa siku mbili. Tunamuona Mungu na zaidi ya kumuona Mungu. Okay, hebu tuende kwenye pointi. Mimi ni mwalimu, na ukiingia kwenye Promover TV utakuta kuna masomo tuliyoachilia yanahusu mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa kanisa lake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa nchi yake. Mtoto wa kiume amebeba heshima. Na tunaandaa kongamano kubwa ambalo tutaombea viuno vya watoto wetu. Tuna maandalizi hayo. Huu mwaka utaisha, tutakuwa tumeandaa kongamano kubwa sana, na hatujui hilo kongamano tutaliandaa wapi. Ila niseme tu kwamba hatutaweza kulileta hapa kwenye hili kanisa kwa sababu ya shida ya mtandao. Tutakwenda mahali ambako dunia nzima itatuona siku yetu tunafanyaje habari ya kumwombea mtoto wa kiume. Kiuno cha mtoto wa kiume ni cha thamani sana, maana huko ndipo palipo na chemichemi ya kutoa watoto. Kuna wana wa aina mbili. Moja, kuna mwana wa Mungu na kuna mwana wa majitu. Sasa tukitaka kupata idadi ya wana wa Mungu wengi, lazima turejee tuangalie kiuno cha mtoto wa kiume. Tuangalie kiuno cha mtoto wa kiume kimejaa nini? Kimejaa nini? Kimewekwa nini? Kina thamani ya aina gani? Je, kina wana wa nyoka kwenye hicho kiuno? Je, kuna wana wa Mungu kwenye hicho kiuno? Ponda pamoja na mimi utafuatilia vipindi ambavyo vinaendelea Promover TV, utaona tumefikia wapi. Lakini leo nizungumze na haya makutano kwenye eneo kidogo tu. Yesu anasema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kila mmoja na kazi yake. Kazi yako itapimwa, kazi yangu itapimwa. Umesimamaje? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka umesimama vipi? Viko vitu viwili. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Haleluya. Hivyo hivyo tu ingeweza kusema mke mwema anatoka kwa Bwana au mume mwema anatoka kwa Bwana, si ndio hivyo?
Amen.
Lakini chini yake ukirudi panasema mali, urithi unatoka kwa baba. Baba ndiye anayempa kijana wake urithi. Baba ndiye anayempatia kile ambacho kilimfanya awepo hapa duniani. Urithi hautoki kwa Mungu. Mali hazitoki kwa Mungu. Hapana. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Mume mwema anatoka kwa Mungu. Basi imeisha. Imeisha. Mwendelezo wake, mali inatoka kwa baba. Kwa hiyo huwezi ukasimama kwenye maombi ukasema ya kwamba wacha niende kwenye maombi ning'ang'ane kwamba nipewe urithi. Utapewa urithi kutoka wapi? Utapewa urithi na nani? Ikiwa baba yako hajakuandaa, ikiwa baba yako hajakuona kama wewe ni wa thamani, utapewa urithi na nani? Na nani? Kaka, unakuja unasema ya kwamba hapana, naenda kwenye maombi nipewe urithi. Nani atakaye kupatia urithi? Hakuna atakaye kupatia urithi. Biblia inaniambia kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu. Mke mwema. Hivyo hivyo mume mwema anatoka kwa Mungu. Ukitaka mke, ukitaka mume, njoo madhabahuni. Nenda madhabahuni pa Mungu aliye Jehova, pa furaha ya mioyo yetu. Nenda pale madhabahuni, nenda kamlingane Mungu, mwambie Mungu, imefika wakati sasa ninahitaji mke, ninahitaji mume. Omboleza pale. Ziko aina nne za maombi. Naongea na waombaji, sina muda wangu, nina muda kidogo sana. Hebu twende kwa haraka haraka. Ziko aina nne za maombi. Aina ya kwanza siku 40 ni maombi ya kushindana na mwili. Ni maombi ya kushindana na mwili. Lakini aina ya pili ni maombi ya siku 21. Ni maombi ya mamlaka. Haleluya. Ni maombi ya kibabe.
Amen.
Haleluya. Ni maombi ya kumiliki na kutawala. Haleluya. Ni maombi ya kutawala Gamboshi pasipo wao
Amen.
Tawala. Hujui kumiliki na kutawala. Ukijua nguvu ya kumiliki na kutawala, vita vyako wewe vitakuwa viko kwenye ulimwengu wa roho. Mimi siku hizi nimechoka kupambana na watu uso kwa uso. Siku hizi nimefunga kinywa. Mtu akija kwa fujo, mimi nimetulia. Namsomea ramani. Nipite wapi? Mtoto wa kifalme. Niingie maombi ya aina gani nivuke? Na lazima nivuke kwa jina la Yesu. Na lazima niende kwa jina la Yesu. Na lazima nivuke kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Lakini maombi ya aina ya tatu ni maombi ya uumbaji. Ni maombi ya uumbaji ya siku 7. Maombi ya siku 7. Hii aina nne ya maombi na kushauri uombe wewe kama wewe, sio kama grupu. Siri ya maombi ya Mkristo awe mwombaji. Na ukiwa mwombaji unatoboa. Unatoboa. Adui apende asipende unatoboa. Wewe ni mtoto wa kifalme. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtoto wa kifalme. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtoto wa kifalme. Haleluya.
Amen.
Baba yako yuko mbinguni anakuandalia makao. Anakuandalia makao. Hofu yako iko wapi? Na kama baba yako yuko mbinguni anakuandalia makao, mahali alipo yeye na wewe ndipo utakapokuwepo. Hofu yako ni nini? Tembea hapa duniani ukiringa kwamba mimi ni mtoto wa kifalme, vimbwengwa havitanigusa, nguvu za giza hazitanigusa, nimebeba chapa ya Kristo. Maombi ya aina ya nne. Aina ya nne ni maombi ya ufufuo. Maombi ya ufufuo ni maombi ya siku 3. Hayo wengi na washauri wafunge siku 3. Maana Yesu hakuna mahali ambako zile siku 3 Yesu alikunywa hata maji. Hapana. Hapana. Hii ni changamoto kwa Wakristo. Ni changamoto sana. Mtu anasema bebeshi bebehi naleke geto emichembe. Maisha ya kumiliki na kutawala vya hapa duniani, maisha ya utajiri wa hapa duniani, maisha ya umiliki wa kule mbinguni. Kiukweli tumbo usiendekeze. Hakuna mafanikio kama unakula kila siku. Hakuna mafanikio. Mchawi hawezi kukuogopa ikiwa asubuhi ugali, jioni tena asubuhi. Niseme haleluya. Tumerekodi na kurekodi hiyo, tutawarushia na wenzetu. Yaani asubuhi tumepewa chai. Tukaanza kutizamana. Chai au ugali wa jioni? Bebeshi, unataka nikwambie tulikula nini?
Amen.
Mungu wa Isaka. Yaani ingewezekana hapa director wangu angepitisha mambo hapa kwa mtazamaji wa Promover TV. Angesema, hey, sasa mwalimu huko ndo pa kuhamia. Yaani chai sahani limejaa. Hatusemi limejaa nini, si eti director wangu eh? Yes. Hatusemi. Kuna ile bakuli jingine lilikuwa kubwa limejaa. Sasa vikombe vya chai ni vile vya robo tatu ya lita. Hey, tukasema huu ni uzuri wa wema wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu hapa ni wakarimu sana. Haleluya.
Amen.
Hey, unaona sasa iko tofauti kidogo na maombi ya siku 3. Maombi ya siku 3 nenda makavu, bila kunywa bila kula. Unayapata wapi? Kwa Yesu mwenyewe. Wakati anakwenda pale Kalvari, anakula mijeledi. Nani alimpatia chakula? Nani zaidi ya kumpa ile sikomfo? Alipewa nini? Na ile ilikuwa ni chungu. Kwenye mdomo wake ulikuwa ni chungu sana. Alipewa nini? Mateso yote. Alipewa nini? Anasema hapana, naenda kuufilia ulimwengu. Naenda kuikomboa GAMBOSHI. Ninaenda kuufilia ulimwengu. Wakati pale nyuma kidogo Yesu alikuwa kidogo alianza kuleta mashaka kwenye ule mlima, pale mahali ambako alitokewa na Elia akatokewa na Musa. Kwa nini walimtokea? Kumtia jeuri. Yesu, nenda, usiogope, nenda. Wewe nenda tu, usiogope. Anawafuata wana wa Zebedayo, anawaambia kwa nini hamjaweza kukesha na mimi? Anawalazimisha watu wale kikombe ambacho sio cha kwao. Wanamwambia Bwana tumekubali, lakini wakiondoka tu wanalala. Sasa angalia hilo eneo vile lilivyogumu ya yale maombi ya siku 3.
Yesu anageuka, anasema hapana, sitamuona wana wa Zebedayo, sitawaona wana wa Zebedayo, hapana, mimi sitawaona tena, sitamwangalia Petro tena. Ninageuka Kalvari, ninageuka Kalvari, huko ndiko ninakoenda, mahali penye matumaini tena, mahali penye neema mpya, mahali penye uwezo mpya, mahali ambapo jina la Bwana ndilo litakalo kwenda kunionekania. Yesu akageuka. Alivyogeuka akaomba maombi magumu sana. Haya maombi alikuwa ametoka kumaliza mambo ya kula. Umeanza mfungo, umeanza maombolezo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa dunia nzima, sasa imefika wakati wa aibu yake. Saa hiyo roho yake tu inamwangalia Jehova, roho yake tu. Ameacha kumwangalia Petro, ameacha kuangalia wana wa Zebedayo, amesema hapana, no, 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 no. Nimegundua kwamba mimi ni mwana wa kifalme, hivyo ninakwenda kuongea na mbingu. Saa hiyo alikuwa amefunga, alikuwa hajala, kikombe cha mateso kinamwijia kiko pale mbele, anasema Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yangu ila kwa mapenzi yako. Mapenzi yangu yamevunjika, mapenzi yako yafanyike. Haya maombi anayoomba, Biblia inasema akageuka sura. Yuko kwenye maombi magumu, yuko kwenye eneo gumu, hawezi kula, hawezi kuweka chakula tumboni, tumbo lake ameliwekea stop. Sasa wewe tumbo nyamaza, maana wakati akiwa na nguvu ya ugali alikuwa anawabembeleza kina wana wa Zebedayo wamuombee. Ilivyofika mahali amejifunga ile kweli kiunoni, amegeuka, alikuwa hakuna chakula. Kuanzia hapo Elia anashuka. Mungu mbinguni anasema, nani analia? Mtoto wangu kipenzi ndio anayelia. Oh, nini shida? Nini shida? Malaika wanamwambia, baba sikiliza. Amechoka sasa, anaomba maombi, ikiwezekana kikombe cha mauti kimwepuke. Mungu anasema, we Elia njoo. Njoo Elia. Njoo, nenda. Na kutuma uende. Nenda pale Getsemane. Mwana wangu anataka kukata tamaa. Mwana wangu anataka kuchoka. Nenda, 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 nenda. Elia anamwambia Mungu, niende nikafanye nini? Nenda. Kama kamtie jeuri. Aenda Kalvari. Tulikubaliana mimi na yeye, atakwenda kumfia Glory na watoto wake wa mazingira magumu. Atakwenda kuifia Gamboshi. Nenda kamwambia aende. Lazima damu yake imwagike. Lazima apigwe auawe. Nenda kamwambia aende. Kamvishe vazi ambalo hataona maumivu. Nenda kamwambia aende. Elia anashuka. Mungu anamwambia Musa, uko wapi? Uko wapi Musa? Fanya haraka, uko wapi? Uko wapi? Musa anajitokeza, anambia nenda, nenda, nenda. Nenda pamoja na mwenzako huyu. Kamwambieni aende mbele. Mpeni salamu yangu. Mwambie niko ambaye niko nipo. Sijakuacha, sitakupungukia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sitamuacha, ni mwana wangu mpendwa wangu. Haleluya.
Amen.
Nendeni mkamwambie aende mbele. Na ili mjue kwamba niko pamoja na nyinyi, pale mtakapokuwa mmefika, mnaongea naye, nitamvisha vazi, atabadilika sura. Baada ya kufika tu, Elia anamsemesha, Musa anamsemesha, Biblia inaniambia kwamba akageuka sura, akavishwa vazi, vazi la kwenda mbele, vazi la kutokujiona kama yuko uchi, akavishwa vazi. Maombi ya siku tatu ni maombi ya ufufuo. Ninayapenda maana hakuna kitu ambacho nimeingia kwenye maombi ya siku tatu alafu Bwana akaacha kunijibu tena. Huwa ananijibu kwa moto, nikiwa na jeuri kabisa ya kwamba ninafufuka na Bwana Yesu, sitaogopa mabaya maadamu Yesu yuko upande wangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mara wale walivyoshuka wawili wanashuka, alivyogeuka sura, eti ndio Petro anashtuka. Bwana, ikiwezekana tutengeneze vibanda vitatu. Tutengeneze vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, kimoja cha kwako. Akamwangalia, ameshabadilika sura, ameshageuka sura, amevishwa vazi lisiloharibika.
Vazi jingine kabisa. Uweza wa kimungu uko pamoja na yeye. Roho yake imehuishwa tena. Yale machozi yamefutika. Roho ya ujasiri imeingia. Roho ya mamlaka imeingia. Sasa anatamani tu aende pale Kalvari, akamfie Glory pamoja na watoto wake wa mazingira magumu ya rohoni, akawafie watu wa Gamboshi, akawafie watu wa Denmark, akawafie watu wa Marekani ambao roho za ushoga zimesimama kule. Ana akawafie, maana yeye ni wa thamani, yeye ni wa thamani. Akawafie, akawafie, akawafie kule wapi? Kule Amerika, aende Canada, aende akawafie, akawafie. Tayari anataka kwenda kumfia mwanamke mmoja wa Canada, anataka kwenda kumfia mwanamke mmoja wa Denmark, anataka kwenda kumfia mwanamke mmoja wa Uingereza, anaenda Uganda, anaenda mpaka Kongo, mahali ambako vita haviishi. Yeye simba wa kabila la Yuda anaenda mpaka Kongo. Hata wewe mwanamke ambaye umekimbia, umeacha watoto wako Kongo, watoto wako Kongo kwa ajili ya vita, bado Bwana anatumaini. Kuna tumaini tena, kuna tumaini tena ambalo nakutia jeuri. Yuko aliyekufa msalabani, wana wako watakufa, wana wako watakufa. Liko tumaini tena. Alipokufa akaniambia yote yamekwisha, hakuna kilichosalia, yote yamekwisha. Bwana wa vita kaanza safari, ameenda. Tuko na yale maombi ya siku tatu, anaenda, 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 anakwenda sasa kuanza kazi, anakamatwa, anapigwa. Huko sitasimama sana, kuna mahali nataka tumalizie. Alivyoenda kupigwa, amemaliza sasa, ndio imeanza kazi ya kwenda Kalvari. Alikuwa kwenye mfungo, alikuwa kwenye mfungo, alikuwa hakuna maji anayokunywa, hakuna maji anayokunywa, alikuwa hakuna michembe anayokula. Najua watu wa Kongo wataanza kunipigia simu, mwalimu, sasa michembe sasa. Wewe mimi nitakuelekeza tu michembe ni nini na mbute. Kulikuwa hakuna mahali ambako anakoenda. Nikushangae wewe mwenzangu, maombi ya masaa 72 unayawaza, maombi ya masaa 72 unaendesha na dhambi. Yesu hakuwa na dhambi, hakuwa na dhambi. Amevishwa mwili usioharibika, amevishwa mwili ambao hauangalii, yani roho yake imehuishwa. Hata kama yuko uchi hajioni kama yuko uchi, hata kama amedhalilishwa hajioni kama yuko kwenye madhaliliko. Anachapwa mijeledi, hakuiona ile mijeledi, aliona uzuri wa Mungu pale mbele, aliona thamani ya dunia pale mbele, aliona thamani ya mtoto wa kiume pale mbele, aliona thamani. Naweza nikasifu matendo ya Mungu yalivyo mazuri kuanzia asubuhi mpaka jioni, bado ule wema nisiumalize. Vile alivyo mzuri, vile alivyo wa kupendeza, akasema ninakwenda. Mara ya kwanza akaanguka. Mwana wa Mungu, hakuna mahali anakula. Wewe unataka kumiliki gari, umefunga mfungo wa aina gani? Wewe unataka kumiliki Tanzanite ya Tanzania, umefunga mfungo wa aina gani? Wewe unataka kulima mashamba makubwa, huku Gamboshi wana mashamba makubwa, unataka kuvuna makontena ya kutosha mpunga. Una sifa zipi? Sifa zako ziko wapi? Unataka kumiliki mashamba makubwa, unataka kumiliki miradi mikubwa, kwa sifa ipi? Una sifa ipi? Wakati Yesu anaitazama kuifilia ulimwengu, alichokiangalia Yesu aliangalia kitu kimoja tu: ninakwenda Kalvari. Haijalishi itakuwaje, ninakwenda Kalvari, ninakwenda Kalvari. Tuko na yale maombi ya siku tatu. Siku ya akafa, akakaa kaburini. Kule alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula nini? Nani alikuwa anampatia chakula? Chakula ilikuwa akipata wapi? Yuko kaburini. Baya zaidi ana walinzi, na walinzi wako pale, amekufa. Wakati wa ile safari mara ya tatu anakuja kumpokea msalaba, ilikuwa ni changamoto. Simon Mkrene anajitokeza, ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo maombi yetu ya siku tatu ni maombi ya ufufuo. Unafufuka na vitu vya jirani yako. Unaomba haya maombi, yani na maombi hayo yana majibu kweli. Ninaongea na watu waliochoka na matatizo. Haleluya. Jana kuna baadhi ya watu nilikuwa naongea nao nikawaambia, hebu Wakristo tupunguzeni midomo, tuache kuongea. Vita vyetu sio vya damu na nyama, vita vyetu viko kwenye ulimwengu wa roho. Jana nikawaambia hivi, uache muda uongee. Haleluya. Mtu anakusema fulani mzinzi, wewe achana nayo, usiasikilize. Acha muda uongee.
Muona. Acha muda uongee. Tunza heshima ya utakatifu wako. Tunza heshima ya maombi yako. Tunza heshima ambacho Mungu amekupatia. Hakikisha kwamba unatumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu Jehova. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha. Sasa haya maombi ya siku tatu wengi sana wameyakimbia. Mwingine unaenda kwenye maombi huku uko na uzinzi, huko na mume wa mtu, unahangaikia nini? Unashinda na njaa, unapunguza kilo. Unapunguza kilo tu. Tusidanganyane. Ukiwa na mume wa mtu tusidanganyane. Yaani hapo tuambizane ule ukweli. Mume wa mtu ni mume wa mtu tu. Mume wako halali ni yule uliokabidhiwa na mchungaji kanisani. Huyo ndio mume wako halali. Oh, hapana, mimi vimepanda vimeshuka, yule mbaba alisema mke wake amemfukuza. Wapi imeandikwa? Habari ya kuachana wapi? Wapi imeandikwa? Mungu anachukia kuachana kwao. Alafu urudi uje uingie kwenye maombi ya siku tatu, tegemea kwamba utapata majibu. Ya maombi yanajibiwa na watakatifu wa Mungu tu. Ya maombi yanajibiwa na wateule wa Mungu tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi ya siku tatu ni ya masaa 72. Ushauri wangu, funga kabisa, usile chochote. Utafufuka na vitu vyako. Utafufuka na kanisa lako ambalo imefika mahali halina muendeleo. Utafufuka na uchumi wa mume wako. Utafufuka na uchumi wa familia yako. Kwa kweli utapendeza sana. Utapendeza sana. Haleluya.
Amen.
Tunapokwenda kumalizia, tutamalizia na kipengele hiki. Nilikwambia kwamba mke mwema anapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Lakini mtu anapewa mali na baba yake. Sasa kama anapewa mali na baba yake, umeandaa urithi gani kwa mwanao? Unajua wakati mwingine sisi wazazi ni changamoto. Tumeshindwa kuandaa urithi wa watoto wetu. Baada ya Mungu kunifundisha hili somo, nilienda kwa baba yangu na utu uzima huu, nikamwambia mzee, hujafa. Kwa sababu hujafa, Mungu alitaka usife mapema ili unipe mimi urithi. Mimi si ni mtoto wako? Ana macho yamepofuka pofuka hivi, akafanya fanya hivi, nikamwambia binya macho vizuri, alafu na masikio yako yanisikie. Nimekuja mzee kupewa urithi. Wewe ndo kigemba. Baba yetu sisi alizaa watoto 13 kwa mke mmoja. Tulio hai sasa hivi 9. Wakati ninadai tulikuwa uhai 10. Nikamwambia mimi nipe bwana. Nipe urithi. Ukiwa unazaa watoto wengi jua na kuangalia urithi. Nikamwambia mzee nipe leo. Akacheka akaingia ndani. Akaenda kuchukua ile blanketi lina makunguni kunguni akanipa. Nikamwambia sitaki mimi. Yaani mzee usinichenge. Yaani hapo unanipa urithi. Hey. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Lakini mali inatoka kwa nani? Kwa mzazi. Hebu tudhibitishe msomaji, naomba nisomee chap. Mwanzo 26 mstari wa 16. Mali inatoka kwa mzazi. Lazima baba yangu anipe urithi. Nikamdai nani urithi? Niende kwa nani akanikatie kiwanja? Niende kwa nani akanikatie vitu? Niende kwa nani? Hapana. Naenda kwa baba yangu nikapewa urithi. Hasa hilo kwa wale watu walioko nje ya Afrika, nikisema hivyo wao wanaweza wapate mashaka kidogo kwenye akili zao, waseme mbona, maana wao kule ni sheria, lazima mambo ya urithi anaandaliwa mtoto. Sisi huku Afrika tunazaliwa 13. Sasa 13 mimi nikamwambia baba, baba bwana mimi wewe nipe tu. Kaenda kunipa blanketi imechanika. Kwa sababu hana cha kunirithisha. Lakini sisi tulio ndani ya Kristo, sisi tulio ndani ya hili eneo, tuwapatie vitu vya kurithisha watoto wetu. Karibu msomaji.
Mwanzo 26 kifungu cha 16. Biblia inasema, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. 17.
Mstari wa 18.
18. Isaka akarudi Akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Akavifukua visima. Alivifukulia wapi? Alivifukulia wapi? Na kwa nini aenda akavifukue? Huu ni urithi wa Ibrahimu. Alikuwa anaandaa urithi kwa watoto wake. Ukienda nyuma kidogo utamkuta hata Ishmaeli bado Mungu alisema nitakukumbuka. Bado mama ya Ishmaeli imefika mahali analia, mtoto wake anataka kufa. Mungu anamwambia usilie, miguuni pako pana kisima, nenda kakichimbua kile kisima umpatie Ishmaeli maji. Siongelee leo habari ya Ishmaeli na kwenda kwa Isaka. Sasa hapa Mungu Ibrahimu ameandaa. Ibrahimu ameandaa urithi wa kisima, ameandaa na mifugo ya kutosha, ana kitu cha kuwapa watoto wake. Mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini mali mtu anapewa na baba yake. Ibrahimu akasema hapana, akaanza kutengeneza mazingira ya kumwachia urithi nani? Isaka. Akaenda akachimba kisima. Baada ya kuchimba vile visima, ameondoka, ameenda kufa kule, na wana wake wamepatana, waliokuwa na ugomvi wamekwisha kupatana, basi wakamzika baba yao. Baada ya kumaliza kuzika tu, anaondoka Isaka, anasema no, mimi ni mtoto wa ahadi, ninakwenda kwenye vile visima baba yangu alikochimba. Kila kisima kina maji, kila kisima kina mambo mazuri sana. Watu wakinywa kila kisima wanazaa watoto ambao hawajakufa. Wanyama wakinywa yale maji wanazaa ng'ombe nyingi na mbuzi nyingi na kondoo nyingi. Naenda kukifukua. Kwa nini anaenda kukifukua? Kwa sababu ule ni urithi wake. Baba yake amempatia huo urithi. Baba yake amemwambia kwamba sikiliza mwanangu, nakupatia urithi. Mke mwema alitoka kwa Mungu, lakini mimi nakupatia urithi. Wafilisti wamefukia kwa sababu zao za hapa na pale, wamefukia. Huyu mtoto wa kiume anarudi kukumbuka heshima ya baba yake. Anarudi kukumbuka kwamba Mungu alimwambia baba yake na Isaka, sikiliza, na kubadilisha jina leo, hautaitwa Abraham bali utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi. Hiyo ndo kazi ninayokupatia, hiyo ndo kazi utakayokuwepo, hiyo ndo eneo utakalo kuwepo. Wewe ni baba wa mataifa mengi. Sasa Isaka akakaa chini akasema, hapana, hapana, hapana. Kina maana gani hichi kisima? Haya maji yana maana gani? Na kwa nini Wafilisti wamekwenda kufukia? Waliona kuna hazina, waliona kuna heshima, waliona kuna utajiri, waliona haya maji wanadamu wakinywa watazaliana watoto ambao wako hai, wana wa Mungu wataendelea kuongezeka. Hawa waliona wivu, wakaona ya kwamba ng'ombe wakiendelea kunywa wataendelea kuongezeka, kwa hiyo tutaendelea kuwa matajiri. Wakaamua kufukia. Huyu mtoto wa kiume akasema hapana, hapana, navaa uhalisia wa mimi mtoto wa kiume ambaye ni wa ahadi. Baba yangu aliambiwa atakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo hichi kisima ni watu wengi sana watakuja kunywa maji hapa, watapona. Akaandaa wafanyakazi, wakaenda wakafukua kile kisima. Baada ya kufukua kile kisima tu, maji yakaanza kutoka, wakaanza kutumia. Wale Wafilisti wakakimbia. Kisima chako kiko wapi? Maisha yako ya kiroho yako wapi? Hii inazungumza mpaka na wachungaji. Visima vyenu mmefukia, mnataraji nini? Kisima chako hakina uhai, utawalisha nini watu? Kama kiongozi wewe ni mfano, kama kiongozi ni mtu wa kuigwa, kama ni kiongozi wewe ni mtu barua inasomeka. Uroho wako yuko wapi? Kiwango chako cha rohoni kiko wapi? Je, una mafuta ya kunywesha kanisa? Je, una kisima ambacho wana wako watakunywa washibe? Umekaa wapi? Urithi wa baba yako Ibrahim uko wapi? Uko wapi? Nazungumza mpaka na wewe mtazamaji wa Promover TV, na wewe mchungaji ulioko mtandaoni. Kanisa lako limeshiba nini? Maisha ya Umemnywesha mwana wako maji yakoje? Je, una ushuhuda? Una ushuhuda? Una ushuhuda? Au ikifika mahali unaanza kujificha, wenzako washirika wako wako wapi? Unaangalia wako wapi? Unaangalia yule mtu alionona na kwenda kutoka naye kufanya dhambi. Je, umejaa nini? Umejaa nini? Moyo wako umejaa nini? Yesu anasema tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa nini? Mimi ni mwana wa Mungu, nimemaanisha kuokoka, nimemaanisha kwenda mbinguni, nimemaanisha kwenda kukaa kwenye kile kiti ambacho Yesu kila siku yeye anakisafisha tu, yeye anakisafisha tu, anasema kinamsubiri glory. Kwa kila siku kinang'aa, kinang'aa, kinang'aa. Hapo ndipo nitakapokwenda kuketi. Tunapokwenda kumalizia habari ya kisima, nisimame sana habari ya watu wa madhabahuni kama mimi nilivyo. Unatoa nini kwenye kisima chako? Kisima chako kinatoa nini? Kinatoa nini? Kwenye familia yako watu wanajifunza nini? Baba, umekuwa na mfume dume kwenye nyumba yako, unaunguruma mpaka asubuhi. Mama ndo kwanza, kwa sababu wamama wamepewa ile jeuri na kusema wasinyanyasike, basi ndo basi. Yani huna taibu, huna taibu. Unamtuma mume wako akafue, huna taibu. Kwa wenzetu walioko nje ya Afrika hilo jambo ni la kawaida, lakini sisi hiyo kitu inaharibu masikio ya mtu. Hey, umeolewa ukamsaidie, wewe ni msaidizi. Kisima chako kina nini? Maisha yako yakoje? Kwenye ndoa yako watoto wako wanajifunza nini? Ndio mnaendelea kunipatia kazi ya kunizalia watoto wa mazingira magumu ya rohoni, kwa sababu tu kisima chako ni kichachu. Mtoto wako hana maji ya kunywa, mtoto wako ana kiu. Angalia Ishmaeli wakati anataka kufa, alimwangalia mama yake, mama yake akamwangalia kwa roho ya huruma Ishmaeli, akasema hapana, mimi ni mwanamke ambaye nimekulia nyumbani kwa baba yangu Ibrahim, hivyo wacha niende, wacha niende magotini mbele za baba yetu wa mbinguni ambako Bwana wangu aliabudu. Akaenda kalia sana. Mungu akasema malaika, nenda kamwambie Hajiri, mwambie amekanyaga mahali penye maji. Biblia inasema alivyokuja kuinama namna yake akapata maji kwenye miguu yake, akaenda kumnywesha mtoto wake. Hayo ni maji ya uzima. Wewe una ushuhuda gani kwa watoto wako? Wewe watoto wako wanakunena nini? Maji unayo yakoje? Maji yako yakoje kwenye familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako? Maji yakoje? Maji yakoje? Jamani, Yesu anakuja na ujira uko mikononi mwake. Wewe mwimbaji, je, una sifa za kuimba za rohoni? Wewe mwimbaji, una maji yakoje? Maji yako ni machachu, yamejaa roho ya korosho, roho ya mtimanyongo, roho ya ndoano. Kale kandoano kamekaa namna hii. Ukimwona mwenzako anaswala vizuri unasema bebe, ngoja katu. Ukobona takufanya hamna. Unaenda usiku kuchukua likioo unaanza kumulika mwenzako na lisaitimila. Alafu asubuhi unakuja kuimba kweli kweli. Umetoka kwa mwanangereja. Hatuchangamani, hatuchangamani. Heri ya wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Hakikisha kisima chako kimetoa maji ambayo ni faida kwa watu wengine. Mwana wa Mungu maisha yake ni ya msamaha. Mwana wa Mungu ana sifa. Hakikisha maji yako umeyatoa kwenye chemichemi ya uzima na umewapa watu wamekunywa, wameongezeka. Haleluya, haleluya. Faida nyingine, hebu tuacheni kuwa watu wa maneno. Dunia imejaa maneno sana. Dunia imejaa midomo sana. Acha waongee. Wewe fanya kazi ya Mungu. Wewe fanya tu. Una kamia mbili, jitoe nenda kahubiri injili. Wewe jamani, miaka 28 sasa ya kumtumikia Mungu kwenye eneo la umisheni, sijawahi kudhalilika. Sijawahi kulala na njaa. Nikilala na njaa nimependa mimi, niko kwenye mfungo. Lakini nikisema kula kwa kweli nakula. Nakula sieti direct. Ni shahidi eh? Mwili haujengwi na matofali. Sieti kaka? Tunakula. Tunakula. Ila tukifunga tunafunga sieti. Tukiomba, tukisema tunafunga, tunafunga kweli. Tena Nakumbuka director aliyoko hapo nyuma ya kamera. Siku moja akasema, bwana madam, bwana mifungo imezidi bwana. Nikamwambia, hatuli leo. Tunashibisha roho zetu. Lakini tukisema kula, kwa kweli meza zinachafuka, si eti? Meza zinachafuka. Tukisema kula tunakula kweli. Lakini tukisema kufunga tunamaanisha kufunga. Tunamaanisha kusogelea, tunatamani tupate maji ya uzima. Mioyo yetu ichemke maji. Ninaposimama kusimama kuongea, niongee vya kimungu, sio kwa akili yangu wala kwa ufahamu wangu. Haleluya, haleluya. Wewe una urithi gani? Una urithi gani? Una urithi gani? Una urithi gani wa kuwapatia watoto wako? Una urithi gani? Una urithi gani? Hebu niombe watoto wote kimbia hapa mbele. Watoto wote, mimi ni missionary idara ya watoto, kwa hiyo nikisema watoto ni wote mnakimbia. Watoto wote. Watoto wote. Haya basi nimalizie watoto na vijana. Watoto na vijana ambao hawajaoa wala kuolewa. Ambao hawajaoa wala kuolewa. Ambao hawajaoa wala kuolewa. Japo huku wanaoa wadogo. Ambao hawajaoa wala kuolewa. Haya. Ambao hawajaoa wala kuolewa. Yaani ukija unajivuta hivyo wewe rudi tu. Utakuwa umepoteza muujiza. Haleluya, haleluya. Kuna watoto wengine huku wafupi wafupi wasogee kwa huko mbele. Wananishangaa naongea na kamera. Hawa hapo wakae kwa kule mbele. Warefu waje nyuma. Warefu waje nyuma. Nyinyi warefu wasaidieni hao watoto wananianga. Sasa si hawasikii. Nene na haya keki. Abadoni pia waje kwa mbele. Sijui ni sawa sijui. Umenielewa? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Usinishangae dada, nenda kule mbele sita. Na kengine kale kule kanakula machungwa tu. Huku kwetu sisi tumelima machungwa mengi. Ukisimama ukatafuta urithi, urithi wa wana wako. Hebu angalieni mbele yangu vile palivyo na jeshi kubwa. Hapa nikianza kuangalia haya, kwa sababu hapa hamjaoa wala kuolewa. Waliomaliza form 4 nyosha mikono. Waliomaliza form 4. Haleluya. Na kanaonekana tu. Kanaonekana tu ka form 4 kasafi kasafi kanaonekana tu. Form 4 mmoja tu. Waliomaliza form 4. Yesu Kristo. Okay. Na huku nina fundi mitambo form 4. Haya form 6. Ha hololo. Form 6. Form 6. Jamani, hebu angalieni wazazi kundi lote hili. Hapa hatuna wasomi wa form 6. Mnategemea kesho tutakuja kuwa na madiwani wa aina gani? Wapendwa wangu, nimewaleta hao watoto makusudi kabisa hapa mbele. Haya, darasa la 7, nyosha mikono. Kigori kete. Juu, juu, juu. Unyosha mkono usiogope. Maana darasa la 4 utanyosha. Haya. Ya, mikono yenu juu, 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 juu. 1, 2, 3, 4. Jamani, haya shusha mikono. Hawa ni wa darasa la 7. Mchungaji wanakwenda kuajiriwa wapi? Nani atakayewaajiri? Hata mimi ambaye ninahitaji wafanyakazi siwezi kumwajiri wa darasa la 7. Nahitaji kupigiwa mahesabu sana sana. Nahitaji kumkabidhi milioni 1, milioni 2. Atachezaje nayo? Kwa sababu ufahamu wake ni mfupi. Ana maneno mafupi mafupi. Hataweza kukabiliana na fujo za huku duniani, hataweza. Nimewahi kuwa nao na wamekuwa wanatusumbua sana. Kwa sababu utamlazimisha kushika kitu, hawezi kulingana na upana wa elimu yake. Haya, darasa la 6 wako wangapi? Walioishia darasa la 6. Haya, walioishia darasa la 4. Nyosha mkono ulioishia darasa la 4. Afadhali kabisa. Direct unaionaje hivyo inavyohuzunisha namna? Hebu nyosha mkono wewe darasa la 4. Kwa kweli hapo itabidi tuongee na watu kwa kweli watusaidie. Unataka kwenda shule dada? Au Amesemaje eti? Anataka kuolewa. Hebu niambie. Kwa sasa hayo ndo maono yake. Anataka kuolewa. Unategemea kesho kweli mtakuwa na madiwani hapa? Naomba Yesu awaamshe leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unategemea kesho utakuwa na wakuu wa mikoa hapa? Nina imani kabisa hii clip itaona mpaka na wale tunao maskari wako pale Singida ambao wametoka kwenye haya maeneo ya kwenu, wanafuatilia sana hivi vipindi. Sasa nimepata neno la kuwasemesha. Ni wazaliwa pale Msasa. Wakati ninarudi nyumbani, nikifika pale Singida nawaita wote. Naambia mliona ile clip? Mliona wale vijana nimewaweka hapo mbele? Jichangeni. Wangapi wanaotaka kusoma? Nyosha mikono mnaotaka kusoma. Nyosha mkono unaotaka kusoma. Ukifanya hivi mimi sioni. Wanaotaka kusoma, wanaotaka kuendelea. Wanaotaka, oh, haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Kila mmoja anataka kwenda shule. Anataka kuja kuwa mkuu wa wilaya. Anataka kuja kuwa mbunge. Tanzanite mzuri. Haleluya. Sasa hii ni kazi ya wababa. Wababa, mna urithi gani kwa watoto wenu? Mmewapa nini watoto wenu? Nikukaribisha mchungaji. Njoo hapa mchungaji, mchungaji wetu, bishop wetu, njoo hapa utupatie. Hebu ninaomba uombe kwa ajili ya hawa watoto. Tunahitaji warudi shule. Shule, na wao wakuolewa tunakupeleka polisi ukafungwe. Tunataka watoto kusoma. Sasa kundi lote hili wa form 4 ni mmoja, wako wawili tu. Na yeye labda ana zero. Eti dada una 4 ya ngapi? Niambie haraka haraka. Yuko unaenda chuo? Unaenda wapi? Safi. Tunao wawili angalau. Sasa hawa tunategemea waende chuo. Na hata kama watashindwa kwa kweli tutawasupport. Wawili tu mchungaji. Wawili tu. Kwa nini msirisiti? Wewe kwa nini usirisiti? Ukitaka utalisiti eh? Safi, ukitaka utalisiti eh? Safi kabisa. Unao wasomi hawa? Hii yote, yani hii ndo parokia yako hii. Haya, unapata mchungaji wapi? Kuna kale pale kanataka kuolewa, kale pa haka hapa. Haka. Haka kanataka kuolewa haka. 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 Haka hapa. Maana kameishia darasa la ngapi? Kameishia darasa la 4. Umeona? Sasa hebu twende mbele za Mungu, tamke jambo hili kundi. Kwa kweli tupate neema watoto wetu waende shule. Karibu mchungaji, utatuahirishia na kipindi chetu kwa maombi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya kusikitisha, ingawa mwingine anaweza kafurahia, lakini anasikitisha. Kama kundi hili linakosa msomi, hata wachungaji sisi tuliyemaliza la saba hatuhitajiki kuwa wachungaji tena huko tunakoenda, lakini kwa mtindo huu tutaendelea kuwachunga, maana na nyinyi akili hazimo, hamtaki kupandiwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingine tunaweza tukasema labda watoto ni wazuri, wazazi ni wabaya, lakini watoto wameharibikiwa. Kuanzia sasa, Mungu, naomba unisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, ni wewe Mungu ambaye uliwaumba watoto hawa tumboni mwa mama zao. Wewe ulitambua kabisa rasmi ya kwamba pengine ndani ya watoto hawa wengine wangelikuwemo walimu na wengine wachungaji na wengine wangelikuwemo maprofesa na wengine pengine wangelikuwemo wabunge na madiwani. Lakini Mungu, kwa sababu ya nguvu za giza, nguvu za shetani ambazo Baba zinaleta upotofu, zinahamisha ufahamu wa watoto, pengine wachawi nao wanajiinua kwenda kuharibu ufahamu wa watoto ili waweze kuyakataa mema yaliyo mbele. Hivyo Bwana wa majeshi, kulingana na somo la asubuhi ya leo, watoto hawa wamenyosha mikono yao ya kwamba wanataka leo ili Mungu wa uzima ukawaungamanishe na upendo wa kusoma. Wale walio na uwezo wa kurudi mashuleni kwenda kulisiti, Baba uwasaidie kupitia wahisani mbalimbali ambao Bwana pengine wanaweza kujitokeza kuwavuta na kuwainua watoto hawa.
Ninakuomba Mfalme uwasaidie kabisa, kwa kuwa Bwana wametamani ili waweze kurudi shuleni. Tutakosa wachungaji, na hivyo Mungu wa mbinguni Baba, kwa sababu nisema ya kwamba ishike elimu ili elimu nayo inaweza ikamsaidia. Ninakuomba Bwana uwasaidie, uwakumbushe pale waliposahau, uwakumbushe kutubu na kuacha kile ambacho pengine ndicho kilisababisha hata wakayaacha masomo. Kuanzia sasa, mtoto ambaye alikomea darasa la 4, siku za zijazo akaweze kuwa na masomo ya juu, ili watu wapate kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu kweli ambaye uko katika viwanja hivi. Endelea kuwainua, endelea kuwapaka mafuta, uendelee Baba kuangalisha, ili Mungu wa mbinguni siku moja tutakaporudi mahali hapa tukakute watoto ambao Baba wako madarasani, ambao Baba wana elimu za juu, ili wawe tayari kutusaidia na kutoa huduma mbalimbali. Nami sina mashaka, ninaamini Mungu wewe utaenda kutenda, maana haya yote tumeyaomba kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, unaweza ukarudi tumalizie kitu cha mwisho kabisa. Nimekuwa msemaji tu kitu cha mwisho, lakini tuko mezani pa Bwana, si ndio hivyo? Haleluya. Haleluya. Ninaomba Shemas, nakuomba mara moja. Ni muhimu sana. Jamani, mimi naendelea kuchoka. Nilikuwa mtoto mdogo na kilo ndogo. Sasa hivi nazidi kuwa libonge alafu lizee. Tunahitaji kutengeneza hichi kizazi. Tusipoandaa sasa hivi, kesho hatutakuwa na umisheni wa kujenga makanisa hivi. Hatutakuwa. Kesho hatutakuwa. Maana ninavyoendelea kwenda naendelea kuchoka. Miguu imechoka. Huu mguu alionichoma na moto unanitesa kweli. Kwa ninatembea hapa na pale napumzika. Hapa na pale napumzika. Tusipoandaa hichi kizazi, tukaanza watu kuwaandaa sasa hivi, tutapataje wachungaji jamani? Tutapataje watu wenye mwito kama kina Glorimina? Tutawapataje? Twendeni tu mbele za Mungu. Yuko Mungu anayejibu maombi. Yuko Mungu anayesema ndio, hakuna anayesema hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakikisha mtoto wako anaenda shule. Hakikisha mtoto wako anaenda shule. Hakikisha hivyo. Tuko mbele yenu, ni wa misheni, ni wa misheni, ni wa misheni. Ni wa misheni, ni wa misheni, ni huduma ya injili kwa watoto, lakini tuko na timu ya Promover TV. Hivyo tuko mbele yenu leo, mnaotuona hapa. Sisi ni kundi kubwa, kundi ni kubwa. Nakumbuka wale ambao wa Promover TV mlituona pale Ipwaga. Ipwaga naona kama tulikuwa tumekamilika. Alikosa beni tu basi. Lakini tulikuwa tumekamilika timu yote ya Promover TV pamoja na Injili kwa watoto. Sasa tunapozungumza hivi, mioyo inatuuma. Mioyo yetu inaleta shida. Ninaomba watoto wa kanisa hili ambao tumekuja kuwatia moyo watoto wote, hebu naomba mje hapa. Naomba kwa haraka kabisa na dakika kidogo kabisa. Naomba kwa haraka kabisa, kwa haraka kabisa, na mniambie mko wangapi. Aha. Kwa haraka kabisa. Kwa haraka kabisa. Ndio. Haka kamenipokea begi. Haka kamewahi. Haka kamepokea na begi. Wanaosoma wangapi? Hebu angalieni huku. Wanasoma wote. Hebu angalieni huku. Angalieni, geukeni hivi. Tunaomba hiyo karatasi, hebu samani kabla mjakalia, tunaomba isogee kwa hapa mbele. Wale wanaosoma. Wale wanaosoma. Wale wanaosoma tu, wanaosoma. Wanaosoma. Tunataka wale wanaosoma. Ninaomba watoto wawili wa Msasa.
Wawili wa Msasa wanaosoma, shusha mikono. Wawili wa Msasa wanaosoma. Na wapi tena? Tuna wageni wengine wa wapi tena? Tuna wageni wengine wa wapi tena mchungaji? Mwinjilisti. Waisemi, watoto wawili wanaosoma Waisemi. Wasonga mbele, wawili wanaosoma wasonga mbele. Waisomi mbona wapo? Naona tena wale. Tutaenda hivyo hivyo, tutakwenda hivyo hivyo. Wale wanaosoma, wale wanaosoma. Tunaomba hilo nani? Tunaomba hilo turubai hapo. Hapa mbele. Tunaomba basi tuokoe muda. Weka hapo hapo. Weka kaka, naomba mwaga vitu vyako hapo. Wewe utaona vile ambavyo havisomi hapana, wale wanaosoma tu. Tunataka wale wanaosoma tu. Darasa la kwanza mpaka la saba. Kaka karibu, karibu, karibu. Jamani, hatujaja mikono mitupu, tuna support elimu, tuna support elimu. Tuna support elimu. Tuna support elimu. Lakini wale ambao wanasoma tu, hapana, hapana, mbona watu wanaendelea kuja ambao sio? Sio, nimeomba kwa wale makanisa mengine ni watoto wawili wawili tu, ili tuone kama hesabu zetu zitakwenda sawa. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, usisogee hapa. Alafu ya kwanza kabisa kuniangalizia ya huyu mpendo, huyu, hebu angalia. We, si tunasoma kabisa darasa la kwanza kabisa, alafu amepokea na begi mpya mpya. Hebu nenda kajaribisha mwanangu. Majina yenu tuna wa darasa la saba na waomba. Wa darasa la saba. Wa darasa la saba wewe. Wala kwa sababu tayari zilikuja zina majina. Si ndio hivyo eh? Zilikuja zina Shemasi wa hapa uko wapi? Naomba wa darasa la saba. Wasogee hapo. Wa darasa la saba huyu. Subiri kwanza, wewe subiri kwanza, na wewe subiri kwanza. Tena wewe ya kwako unapata kabisa kwa sababu ni wa kiume darasa la sita. Darasa la tano wako wapi wa kiume? Wako watatu. Sogea hapa mbele. Kumbe huyu atapata. Huyu atapata. Nilikuwa na wasiwasi na huyu. Ni darasa ngapi? La tano. La tano so. Ukipewa unavaa, ukipewa unavaa. Ukipewa unavaa. Vaa tu kwa juu, vaa tu kwa juu sijali. Vaa tu kwa juu na shati lake ukipewa unavaa. Haka kaguloni mbona nani sasa akavalishe haka? Kavalishe. Ukipewa unavaa. Wape na mashati alafu mtasogea kwa pale tumalize hili zoezi haraka. Tutamke neno. Chap chap unavaa alafu unavaa na shati lake. Tumalizie. Nataka kuona masalia yaliyobakia. Nataka kuona zimebaki ngapi na tufanye nini. Nataka kuona, usijali. Mimi nikitoa ahadi huwa natimiza. Hii unaona tayari tulikuwa na hii tathmini ya hawa watoto. Kwa hiyo nikikuahidi lazima nitafanya. Siwezi kuahidi na nisifanye, hapana. Ukimaliza unaenda kule. Hawa ambao bado wote sogeni kwa huku, sogeni. Maadamu mpo nyinyi nyamazeni. Alafu tuchukue majina yao, halafu tutajua cha kufanya. Na huyo mtoto. Haya, sogeni kwa hivi. Hiyo ambayo imebaki, sogea kwa huko. Hiyo ambayo imebaki situangalie mtu hapa. Hiyo ni kubwa. Hiyo hapana, hapana, hapana. Hiyo tutatafuta mtu mwenye kuvaa hiyo nguo. Watoto wa Msasa. Kijana wa Msasa ambaye yuko shule ya msingi. Yuko wapi? Hawa wadogo tumebakiwa na kubwa. Okay, sawa. Huyo atoe. Toa hiyo. Sogeeni sasa. Nyinyi sogeeni kwa huko nyuma. Wote ambao hamna uniform sogea huko. Alafu wenye uniform hiyo si unaweza kupata. Wewe unasoma? Usome wewe.
Msijichanganye, maana tunatakiwa kuandika majina na tunahitaji kuleta uniform kwa ajili yenu. Msijichanganye. Sogeeni kwa hivi kabisa, tuchukue picha na hawa kwanza, alafu ya pili tutachukua na nyinyi. Wadogo mbele. Acha kushangaa wewe. Wadogo mbele, wakubwa nyuma. Wadogo mbele, angalieni huku mbele. Odeta, naomba unisaidie kupanga watu. Basi naomba nichukue picha na hawa ambao wamekosa uniform. Ambao wamekosa uniform, sogea, sogea, sogea hapa. Hii ndo timu yote ambayo sasa haina uniform. Wale wafupi waje huku mbele. Wafupi waje huku mbele. Wafupi waje huku mbele. Hii ni timu ambayo imekosa uniform na ni wanafunzi ambao tayari wako mashuleni. Wako mashuleni. Hapa nafikiri watoto wangapi? Odeta, watoto wangapi ulihesabu? Okay. Wameendelea kuongezeka. Nafikiri tufanye 25. Walikuwa 20, kaenda wangapi na sasa wamefika 25. Tunahitaji wapate uniform kwa ajili ya kuendelea na shule. Azungumza, nani anayeweza kuongea chochote kidogo tu? Hebu sema dada, umefurahia uniform?
Nimefurahia.
Umefurahia nini?
Uniform.
Utaenda shuleni msafi? Kweli?
Ndio.
Jameni.
Nataka uniform.
Unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 3.
Jamani, unataka na begi la shule?
Ndio.
Unataka kuja kuwa nani ukiwa mkubwa?
Nataka kuwa daktari.
Bwana Yesu, ninakushukuru sana juu ya zoezi hili, mfalme wa amani, upewe sifa peke yako. Asante maana watoto hawa hizi uniform tunaziweka wakfu. Wanapokwenda mashuleni, naendelea kuwatengeneza Bwana, watimize ndoto zao. Baba, kwa wale wote waliochangia kwa namna yoyote, wale walioomba, wale waliotoa pesa zao, wale waliofanya chochote, Mungu wa mbinguni ukawaangalia na kuwabariki sana. Mkono wako usitupungukie. Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.